Na namshukuru Mungu, yani kwa uwezo kwa mazoezi nilofanya, kocha naye kanitunuku mimi kuja kufanya kitu, na hususan na mwenyekiti wangu wa nyumbani Temeke Mikoroshini Mheshimiwa Sonda, vile vile na mjumbe wake amekuja kunipa sapoti huku Mabibo, mchezaji wao ambaye wakilisha vizuri Temeke.
Maandalizi yako na umemwona mpinzani wako na ametamba sana. Japo umesema una ngumi zako Temeke huko zimekusababisha uitwe Golden Boy.
Yani na ngumi zangu sio kwamba nimecheza Temeke, nimekuja kucheza huku huku. Nimewapiga watu huku kwa Manzese. Au sio bwana? Na ndio maana nipe hilo jina. Yani sio kwamba nimepiga na kule kwetu, yani nakuja kupigana na huku na wengine wanakimbia. Yeye huyu akija, yani nitamuonyesha kitu. Yani nasema wallahi wa billahi, yani kwamba aje tuonyeshane mchezo. Basi asubuhi mweupe kama alivyo yeye. Kabisa.
Amekuita chula na timu yako yote.
Mi chura, lakini yeye chura tope. Na yeye muona kwa mweupe. Yani mimi namuita Shakira ule. Na kesho mimi alipike inakuja kumvesha pete ya ndoa.
Kwa kesho unakuja na pete ndoa.
Nakuja na pete namvesha yule pale akiwa amelala chini. Yule pale lazima alale asubuhi.
KO ipo manake.
KO ipo.
Raundi ya ngapi?
Yani siwezi nikasema KO kutokana na KO haina nini. Raundi yoyote itakayokaa nampa dawa. Nitatoa dawa kutokana na mgonjwa jinsi alivyo.
Mwenyekiti kwa wapi?
Mwenyekiti wangu.
Mwenyekiti, kwanza hongera. Ni jambo kubwa sana.
Asante sana. Asante sana.
Serikali ina support michezo. Umekuja na kijana wako kutoka Temeke mpaka hapo na vitu vingi vya kufanya, lakini umeamua kuja kumsupport.
Asante sana. Ndio. Yes.
Kwa nini umeamua kuja naye?
Ya kwanza, unajua mimi ni msaidizi wa rais kwa ngazi ya chini kabisa. Na kama unavyojua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali yake ina support michezo. Kwa hiyo ni namna pekee ambayo kuonyesha kwamba sisi kama serikali ngazi ya chini tuna support michezo. Lakini kwa nini kimenivutia kuja? Kwa sababu kijana wangu ametraining vizuri na nimemfuatilia mara kadhaa katika mapambano yake, anafanya vizuri. Kitu ambacho nimemsii amheshimu mpinzani wake. Tuna uhakika wa kushinda, lakini lazima amheshimu mpinzani wake. Lakini kama nilivyo, niko na mjumbe wangu wa serikali ya mtaa ambaye kia yeye ni boxer.
Bwana, maliza kuongea na mashabiki zako.
Ya, mimi namshukuru Mungu kwanza kwa kunipa afya njema Mungu. Na nawaambia vile vile mashabiki zangu leo tulipokuja hivi na kesho tutakuwa mara tatu yake kabisa. Kutoka na hapa kuna ndugu zenu, kuna ndugu zetu wengine hawajatokea kutoka na mazingira ya kazi. Kwa hiyo kesho na imani watakuwepo kuja kunisapoti zaidi na zaidi.
Shukrani.
Asante sana. Sasa.
Ya, nasubiri mtaondoka na championi wetu. Championi, hongera kwa kufika. Fight imenoga, pressure nje ndani. Unaongeza hamasa gani?
Eh?
Unaongeza hamasa gani hii pressure kwa nje?
Yani kitu ambacho nachokiomba zaidi, tunamshukuru Mungu mpaka kufika hapa. Umeshaona ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu afya inaruhusu, tuko vizuri, mbona tumetueni vizuri, kwa watu hawezi kuimba tarabu kama wanavyotuimbia wao. Ushaona, hatushashazoea maneno, ila kwa uwezo wa Mungu kesho mlina hall hapo Manzese. Ya, mimi sitaki kusema sana, ila utaona mchezo utakapochezwa. Ushaona.
Amesema atakuja na pete kukuvalisha kwa sababu umemuita yeye chula.
Ndio tunafurahi. Aje niletee hiyo pete mali nimuoe. Hamna shida. Ya, sisi ndio tunavyopenda. Ya, kwa sababu hizo ndio maana nakwambia ni hayo maneno mengi taarabu. Kwa hiyo anatupigia taarabu, kwa hiyo sisi hatuwezi kututeka kwa taarabu zake. Ya, kwa hiyo tutakutana nayo kesho. Ya, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kuna KO?
KO bwana uja pale kwenye mchezo. Hakuna hamna mtu anayesema kwamba KO pa utaipiga hapo kwa hapo, no. Ile inakuja kutokana na mchezo. Ya, kwa hiyo vitu kama hivyo.
Maandalizi yako yamekamilika kwa asilimia ngapi?
Mimi yamekamilika kwa 100%. Yeah. Ila kilichobaki ni kwenda kufight. Hamna tena kusema kwamba tunaenda kufight tena mazoezi tena turudie upya, hapana. Hapo kilichobaki ni kwenda kufight. Yeah, ndio kitu ambacho kinachotakiwa. Yeah.
Zungumza na timu yako, yeye kashazungumza na watu wake wa Temeke, wewe zungumza na timu yako.
Mimi mwanangu nachoahidi kabisa kwamba kesho tunatoka na ushindi wa kutosha.
Ya ushindi wa kibabe. Ya, yani ndio hivyo yani. Hatuna maneno mengi sana, nataka kupiga makelele. Ya.
Champion, nenda kapumzike bwana. Sema kwa haraka haraka mtu anaweza kujua ni kama Chino.
Okay, thank you brother. Ah.
Chino wanamani vile.
Ona mpira mzuri.
Watu wanaona kama Chino wanamani.
Eh?
Mtu anaweza kaja kwa sababu zinachomoka, mbona kama Chino?
Hamna kawaida, hapo ndio lifestyle yetu. Ya, lifestyle yetu tunaishi kwa imani, kwa upendo, tunacheka na kila mtu. Kwa hatuwezi kupiga bla bla bla. Ya, hivyo yani.
Shukrani.
Ya.